Hello my people, hello, mambo vipi? Thank you so much wadau. Yes, guys, I know I'm not supposed to be doing this, but ni lazima itanilazimu. Unajua reason why? We have YouTubers wengi hapa hivi. Many, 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 many YouTubers hapa ndani. Now my problem is tumekuwa tukisikia mafans wana complain ile ya some YouTubers are stealing money. Ametumia YouTuber 15K, 20K, 100K. Mimi for the first time I used to know that ni udaku ama ni uongo. Nilijua ni uongo, maybe tu ni fan anataka tu kumharibia jina. Up to when imefanyikia mtu ambaye ninajua, mtu akakuja inbox, mtu ananijua, si mimi simjui, mtu ananijua na akanitumia evidence ya kila kitu. Na nikaachilia a short video jana nikisema, wewe kama unajua ulihusika kuchukua 17,000 za huyu mtu, mrudishie, kwa sababu shida yake ndio ilimdrive hapo. Ukamdanganya YouTuber mwenyewe. Now, let me explain. Ilikuwa hivi. Mwenye YouTube ako na mganga wake ambaye ni mganga fake, kwa sababu sitamjudge, lakini nitasema hivyo kwa sababu alifail kusaidia mtu ambaye alikuwa anajua mganga atamsaidia. Si mtu alikuwa ameamini mganga wake atamsaidia. So akatuma, akatext huyo YouTuber. Akaambia, wewe YouTuber, habari yako? Akajibiwa salama, akasema mimi nataka unisaidie hivi na hivi, kuna kitu inanisumbua, nisaidie namba ya daktari wako. Wanamuita daktari juu of course ukienda pale unamuapproach kama daktari, usimuite mganga, atakasirika. So the YouTuber akamwambia utanitumia 2K, 2000, alafu mimi nakupea namba ya daktari. Na akatuma, the lady akasend the 2000, akatumiwa namba. Akachat na huyu mganga huyu mganga ambaye namdefine as a fake mganga kwa sababu hajamsaidia venye yule mama alikuwa anataka. Baada ya kumwambia hivyo, akasema shida yako ni rahisi kutatua, nimepandisha watu wengi cheo, nimesaidia watu wengi, yako ni shida ndogo sana, nahitaji unitumie shilingi 15,000. Bila kusita mwanadada akafanya aje, juu alikuwa amemwaminia na anamfuatanga huyu YouTuber, akamwamini kabisa, akamtumia shilingi 15,000. Baada ya kumtumia, sahii masiku zimeenda, miezi zimeenda, wiki zimeenda, zimepita, ma weeks zimepita, miezi zimepita. But the funny thing is wameanza kumtoka. Nikisema kumtoka ni kumavoid huyu madam. So madam amekuwa akimsumbua, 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 akimwambia nataka unisaidie, ama kama sivyo nirudishie pesa yangu. Ameambia madam, wewe huko mahali uko Saudi, jua unaweza kosa kurudi, ninaweza kuua ukiwa huko. Sasa kitu ambayo inafanya hata mimi najiuliza kwani YouTuber tutaharibiwa majina mpaka lini? Ni kwa sababu wewe umetumia pesa wenyewe, unaambia mwingine utamuua ukiwa huko, si ndio? Unajaribu kuambia mwingine utamuua akiwa huko kwa sababu umekula pesa yake hutaki kurudisha. Sasa iko hivi, ule demu unajua kwa Saudi, ndio maana unajua unataka kumhangaisha. The thing is, rudisha pesa yake basi. Rudisha pesa yake juu umejua ako mbali, hakuna kitu atakufanyia, rudisha pesa yake. Na usifikirie hakuna kitu atafanya. Sasa kama wewe ulifikiria ni mnyonge, wacha nitetee huyo mnyonge. Rudisha pesa yake, na nimekuambia. Na the funny thing, nitakutaja mpaka hapa na nitatoa evidence. Wewe rudisha pesa yake na uko na siku chache. Kwa sababu 15K inaweza seem to be a lot. Hata wewe akupatie time utafute, right? Lakini wewe jua venye utafanya, umrudishie the 15,000 yake. Not 15, hata wewe YouTube urudishe mpaka ifike 17. Otherwise hizo vipindi mnafanya fanya hapa, mnaanza kukuambia watu watume una direct kwa mganga fake, daktari fake, hiyo nayo si fiti. I'm not against what you are doing wewe YouTuber. The bad thing is wewe una introduce watu wanaibiwa na huyo mtu wako mwenye unajua hawezi wasaidia. Angekuwa anawasaidia ni sawa, hata ungeniona hapa hivi.
But mnaharibia hii industry imejaa watu wengi. Hii industry iko na Senior Dave, iko na Eastern TV, iko na Pasta Show, iko na True K, iko na Dangulo, Peter 254, Kito Smart TV, Smart KE, Marcus Atesh TV, Msafiree, The Binai, nani mwingine? Ni wengi, lakini kwa watu ambao nimetaja hapo, wewe unajua tu vizuri the 17,000 uko nayo wenyewe. Kindly rudisha, kwa sababu nitaachilia mpaka voice note. So wacheni kuibia wasichana, wacheni kuwaibia kabisa kabisa. Wacha wewe fanya kitu ya haki. Kama unajua unaweza msaidia, ungemsaidia. Yeye ako kule anateseka akifanya kazi yake, alafu unakuja unataka kuenda kuget away na 50, 17,000 yake. Wacha ujinga bana. Rudisha hiyo do, by the way. And for real, rudisha hiyo do. Amani tu idumu, heshima idumu. Mtu alikuaminia, unaona juu sasa ako mbali umuibie. Ah, hiyo nayo hakuna. Hiyo nayo sikuchochi, tutakuja mpaka hapo mahali unafanyanga. In fact, wewe mpaka location yako inajua, na nitakuletea makarao, si chocha. Nitakuletea makarao, uko na ujinga zaidi. The 17K rudisha, ama sivyo leo jioni kwa live mimi na kuexpose. Na kuexpose na watu wajue ndio wasiaituma pesa tena siku ingine. Na baada ya hapo tuanze kutafutana na wewe mpaka maneno yako ishe kabisa. Tuhakikishe wewe utaibia mtu tena. So uko na chance, ukitaka kwenda kuendelea kuwafanyia hivyo, rudisha pesa za ule basi. Rudisha pesa za ule na usijaribu ujinge kama hiyo siku ingine. YouTubers tunafaa tukue kielelezo kizuri juu a lot of people wanafuata, lakini sio kuibia. Unajua mtu akifanya acting zake bila kuibia mtu, na nikisema kuibia namaanisha bila kudanganya mtu, ukimtumia pesa mtu fulani atakusaidia. We support. Unajua ingekuwa ni do umereceive kama una support the show, singekuwa na ubaya. Lakini do si ati kuna show imesapotiwa, hakuna. Ni wewe tu hapo unaona sasa huyu amekuja, ungemwambia hakuna, huyu mganga wangu hawezi kusaidia, huyu daktari wangu hawezi kusaidia, na usijaribu kumuitisha 2K kupata tu namba, alafu baada ya hapo wewe unampatia daktari mwenye hawezi msaidia na mnamtishia maisha. Hiyo ndio shida. Wacheni kutishia ule maisha, mtammaliza. Alafu nyinyi ni wajanja. Na wacha nisiwaambie ujanja yenu, lakini sasa hope imekufikia. Guys, kindly share out this video. Ifikie huyo mtu arudishe pesa ya wenyewe before kiumane. Rudisha do ya wenyewe, industry kuwe safi. Mna sanitize watu huko nje na YouTube wenyewe tutawasanitize. Si mna sanitize hao watu huko nje. Wacha hata sisi tuwasanitize nyinyi YouTuber, mwache ufala. Na urudishe do ya wenyewe, shenzi type.